Ndio.
Mimi natoka mkoa wa Tabora, wilaya ya Kaliua.
Aha.
Mimi nilikuwa nimepigwa sana kiuchumi mtume.
Ndio.
Lakini 2024 nilianza kujiungamanisha kupitia TV yangu.
Ndio.
Basi baada ya hapo nikaendelea kuungama kupitia TV. Baada ya hapo kidogo uchumi wangu ulifunguka.
Aha.
Lakini sikuishia hapo.
Ndio.
2025 nikaa nimekuja Kawe.
Aha.
Ilikuwa tarehe 20 kwenye kula keki.
Aha.
Nilifika hapo Kawe, ukatushika.
Ulikuja Kawe?
Nilikuja Kawe.
Ndio.
Lakini nilipokuja Kawe pia nilikuja kutoa ushuhuda kwa sababu shughuli zangu ni mbili.
Ndio.
Nina shughuli ya uvuvi lakini pia na shughuli ya madini.
Ya uchimbaji.
Uchimbaji mdogo mdogo.
Kwenye uvuvi ulikuja kutoa ushuhuda gani?
Nilikuja kutoa ushuhuda kwa sababu nilifanikiwa, nilifikisha mitumbwi 20 na watendakazi.
Ulikuwa na mitumbwi mingapi?
Nilikuwa na mtumbwi mmoja tu ndo nilioanzia kipindi najiungamanisha kupitia TV Arise and Shine.
Ukawa unahangaika, nini kilitokea baada ya maombi?
Baada ya maombi nikawa nimepata hiyo mitumbwi 20 na watendakazi.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Basi baada ya hapo nikawa nimekuja Kawe mwezi wa 5 tarehe 20.
Ah. Ndio.
Basi nikala keki ya upako, lakini pia ukatukamata watu wa mkoani.
Nikawashika, sio kuwakamata. Nikawekea mkono.
Ukatuwekea mkono mtume.
Ndio.
Basi baada ya hapo nilirudi nyumbani nikaendelea shughuli zangu za uvuvi.
Aha.
Baada ya hapo kukawa na ufunguzi wa hema.
Ndio.
Ukasema tushone suti.
Ah, ukashona suti.
Nikashona suti ndio hii niliyovaa. Nilifuata tena wavuvi wengine Kigoma, eneo moja la Kitanga mpakani na Burundi, Tanzania na Burundi.
Ah. Ndio. Ah.
Nikaa nimeleta wavuvi wangu nikaendelea na kazi.
Ndio.
Basi najiandaa kuja kwenye ufunguzi, mwanangu akapata ajali, nikaa nimeshindwa kuja.
Ah. Tuambie kilichotokea sasa.
Kilichotokea sasa, nilienda mkoa wa Songwe, wilaya ya Chunya, Makongolosi.
Ndio.
Kuna mto Kipoka, kuna wachimbaji wadogo wadogo wa madini Wa dhahabu.
wa dhahabu. Ndio.
Lakini mimi nimeenda kuchimba pale nikiwa na mwanangu, nimekuja naye hapa.
Ah.
Nimekutana na almasi mtume.
Kule kule.
Kule kule.
Ambako watu wanachimba,
wanachimba dhahabu.
Wewe ukapata nini?
Mimi nimepata almasi yenye ukubwa wa dole gumba la mkono.
Pigia Yesu makofi mazuri. Aha.
Basi baada ya hapo mtume, nimeona kwanza nije madhabahuni ili niweze kupata baraka.
Ah. Ndio. Ah.
Pia nirudi niende nikafanye biashara yangu ya almasi.
Pigia Yesu makofi mazuri. Ina ukubwa wa kidole gumba. Iko wapi? Ulipiga picha kabisa.
Nilipiga picha hii hapo mtume.
Ni yenyewe hii.
Hiyo mtume.
Umeenda watu wanachimba dhahabu. Baada ya kutoka kwenye maombi.
Baada ya kutoka kwenye maombi.
Wewe umechimba ukapata nini?
Nimepata almasi mtume.
Nafungua milango yenu iliyokuwa imefungwa.
I open your doors which you have closed.
Nafungua malango ya uchumi wako.
I open the doors of your economy, the doors of your business.
Malango ya biashara zako.